Rungwe na historia ya maeneo mazuri yenye marashi adhimu yasiyotoka akilini. Ukizungumzia wilaya ya Rungwe, ama kwa hakika itahitaji muda wako mwingi sana kusikiliza. Acha leo kwa upunje tukumbushane japo kwa uchache tu, na bila shaka fikra zako zitaenda mbali zaidi na ukaweza kufurahia makala hii fupi, ambapo bila shaka yaweza hifadhika ndani ya kichwa chako na kuwa sehemu ya historia hapo baadaye. Simulizi hii ndogo inanikumbusha mengi yasiyofutika, hasa ninapokumbuka mwonekano wa mlima mrefu unaoitwa Rungwe. Nikiwa shuleni pale Rungwe Sekondari miaka kadhaa iliyopita, mara kadha wa kadha niliupanda mlima huu ambao mbali na baridi kali iliyopo hapo mlimani, hakika pia nakumbuka safari ya usiku kwa usiku, hasa tukipita eneo maarufu kama Bana Kushoto. Hapa sasa, pasina shaka wengi tulioupanda mlima huu tuna mengi ya kukumbuka, huku tukiwa tumebeba mengi ya kusimulia, ikiwa ni sehemu ya vifurushi tulivyovihifadhi kwa ajili ya kizazi kijacho. Ukiachilia mbali mlima Rungwe, acha niulize tu leo, nani asiyefahamu msitu wa Rungwe? Ni nani asiyefahamu shule nzuri yenye historia pana ya Rungwe Secondary School? Nauliza, nani kasoma Rungwe asiyefahamu raha ya kuzunguka eneo la Chalamo mida ya jioni, huku tukiwa tunabarizi kwa kupata ubaridi kutoka katika milima ya Rungwe? Nauliza tu, nani asiyewahi kupita maeneo ya Mashineni, hosteli ya kike, kisha chuo cha ufundi Rungwe, kutokea lilipo kanisa kubwa la Rungwe Moravian likiwa linashamilishwa na uwepo wa makaburi ya askofu wa kihistoria mzee wetu Askofu Anosisia Jongo. Nauliza, nani asiyejua uzuri wa kitongoji cha Kisungu chenye kusherehesha Rungwe kwa mlio wake wa kengele ya saa 9 na saa 10 inayotokea vilima vidogo Kakungubija. Labda niulize tena, nani asiyejua vibama au kande ikiliwa kwa ndundu ikishamirishwa vizuri na maparachichi inayopatikana katika eneo hili la Rungwe. Tena labda niulize, nani kasahau kitimoto na ndizi? Astaghfirullah. Nasema hivi, nani kasahau matoki ya kachumbari, huku baada ya kushiba unashushia na mandungumilo, matunda madogo madogo ambao wazungu huyaita yellow strawberry. Sehemu ya kwanza ya makala hii hacha tuishie hapa. Kwa kuletea makala hii, naitwa Jongo na wengi huniita The Last King of Unyakyusa Land. Asante kwa kunifuatilia.